Karibu sana ndugu mpendwa katika chaneli yako pendwa ya DMendTV. Tumekuwa pamoja kwenye vipindi tofauti vya kilimo na ufugaji. Sasa ninakusogezea dili hili hapa la ufugaji wa mende. Mende ni moja kati ya mdudu ambaye anadharaulika sana, lakini ana soko kubwa sana duniani kwa sababu nchi kama vile China wamekuwa wakitumia mende kama vile moja ya mboga maalum ama sehemu ya chakula. Kwa hiyo ukienda Chinese unaweza kukuta kuna mishikaki ya mende na ni kitu ambacho ni cha kawaida. Ila maeneo mengine mende anadharaulika, na ni kwa sababu ni mdudu ambaye amekuwa akipatikana mara kwa mara ama amekuwa akionekana kila wakati akikatiza katika nyumba, mazingira machafu kama vile chooni na majalalani. Lakini huwezi amini, kilo moja ya mende inauzwa hadi shilingi 421,000, ambapo ukiuza kwa kilo hela ya China ni yuan 1200, sawasawa na 421,000. Kwa hiyo ni pesa nyingi sana ambayo unaipata kwa kilo moja, na kila mende mmoja anauzwa kwa shilingi 1000. Kwa hiyo utaweza kuona ni kiasi gani ambacho mende amekuwa ni sehemu ya dili kubwa ama sehemu ya kuweza kuingiza pesa nyingi sana kwa watu ambao wanaweza wakajihusisha na ufugaji wa mende. Kuhusiana na swala zima la soko, usiwe na wasiwasi, soko unaweza ukalipata, ila kabla hujakimbilia kwenye soko lazima uweze kuwa na uhakika ya kwamba utazalisha kiwango kikubwa sana cha mende wengi ambao kimsingi wanaweza wakawa wanahitajika kwa kilo au kwa kiwango fulani. Kwa hiyo lazima uweze kuandaa kwanza mazingira ya kuwa na mende wengi zaidi, ndipo ukimbilie kwenye swala la soko. Na soko linapatikana, lakini pia kwa nchini hapa Tanzania wako baadhi ya watu wanafanya hii kama biashara na imekuwa ikiwaingizia mapato mara kwa mara ama kila wakati wamekuwa wakitengeneza faida. Kwa hiyo inategemea na wewe utakavyokuwa serious kabisa na ufugaji huu hapa wa mende. Kwanza kabisa kinachotakiwa kuweza kuandaa, hakikisha upatikanaji wa mende upo katika mazingira yako. Yaani tunasema ni rahisi kuweza kuwapata mende, hasa mende ambao kimsingi wanakuwa wakipita katika mazingira masafi ama wakiishi katika mazingira masafi, hasa mazingira yale ya ndani, na sio wale ambao kimsingi wametoka mazingira machafu kama vile chooni au majalalani. Hao wanaweza wakasababisha magonjwa, lakini ambao wanakuwa ni salama zaidi wale ambao kimsingi pengine wamekuwa wakiishi ndani mwako, au licha ya hivyo unaweza ukanunua kwenye masoko maalum au kwa wafugaji maalum ambao kimsingi wamekuwa wakifuga mende hao kwa kiwango hicho cha shilingi 1000 kwa mende mmoja. Lakini pia kwa wakati mwingine huwa bei yake inapanda, mende mmoja unakuta hadi shilingi 3000. Kwa hiyo inategemea na jinsi ambavyo mende hao watakuwa wakipatikana kwa msimu huo, lakini pia kulingana na soko litakavyokuwa limekaa. Kwa hiyo ukisha kuwa na uhakika upatikanaji wa mende katika mazingira yako au katika sehemu ambayo kimsingi unaweza ukanunua, kinachofuata ni kuandaa mazingira. Na mazingira tunashauri sana uweze kuandaa kontena au chombo kimoja kikubwa sana, na kama ni kontena hakikisha linaanzia urefu wa inchi 7 kwenda juu. Lakini pia ni vizuri zaidi ukaweza kutumia kitu kama vile jaba au ndoo ndefu zile kubwa kabisa ambazo zinakuwa na ukuta mrefu. Kwa hiyo tumia chombo cha plastiki ambacho kinakuwa na ukuta mrefu, hii itakurahisishia zaidi. Lakini kama unaweza kudesign chombo cha plastiki we mwenyewe, basi unaweza ukatengeneza hata chombo kikubwa ambacho kimsingi unaweza ukafuga kiwango kikubwa cha mende katika hicho chombo ama katika eneo la hicho chombo. Kwa hiyo baada ya kuandaa mazingira ya chombo chako, kinachofuata ni hatua ya kuandaa mazingira ya chombo hicho ili kuhakikisha mende hao hawawezi kuruka ama hawawezi kutoka nje ya chombo hicho. Inategemea na aina ya mende ambao unakwenda kuwafuga. Kuna mende ambao kimsingi wanakuwa na uwezo wa kuruka, lakini pia kunakuwa na mende ambao kimsingi wenyewe huwa wanategemea kuweza kutembea tu na wala sio kuruka. Kwa hiyo inategemea na aina gani ya mende ambao unawafuga, lakini ni vizuri ukaweza kuandaa mazingira ya mende ambao kimsingi wataanzia kwenye hali fulani ya udogo na wataenda wakikua, ili waweze kuzoea mazingira ambayo kimsingi utakuwa umeanzishia kuweza kuwafuga. Kwa sababu ukichukua mende ambaye kimsingi tayari ameshakuwa mkubwa na tayari ameshakomaa, tunasema ana uwezo wa kuruka na kuondoka, kuna hatari kubwa ya kuweza kuwapoteza hao mende. Ila ukichukua kuanzia umri mdogo kabisa, watazoea mazingira hayo, lakini pia wanaweza wakakaa na wewe kwa muda mrefu sana katika mazingira hayo. Kwa hiyo baada ya kuipata hiyo kontena, hakikisha unatafuta mafuta ambayo yanajulikana kama vile Vaseline. Haya ni mafuta mgando ambayo kimsingi yanapatikana katika maeneo tofauti ya maduka, na utapakaa katika kingo kwa upande wa juu kabisa kuanzia sentimita 10 au 5, unapakaa juu kabisa kule kwenye mdomo wa ndoo ile, kuzunguka ndoo ile au kuzunguka hiyo jaba, unapakaa kuzunguka ule mdomo wote mafuta hayo kwa kipimo cha sentimita 10, yani unene wa kiasi ambacho umepakaa hayo mafuta, iwe ni sentimita 10 au sentimita 5. Kwa hiyo utapakaa ile kingo yote, na hii ni kusaidia kwamba kama ikitokea mende anahitaji kuweza kupanda na kutoka nje, akifikia kwenye hilo eneo ambalo kimsingi umepakaa mafuta, basi anateleza na kushindwa kuweza kutoka nje. Kwa hiyo utapakaa mafuta kuzunguka hiyo kingo ya ndoo au jaba. Kinachofuata ni kuandaa mazingira ya ndani ya hilo jaba ama hiyo ndoo ama chombo cha plastiki ambacho umekiandaa kwa ajili ya ufugaji wa hao mende. Kwanza kabisa inatakiwa uweze kutafuta makasha maalum ambayo yanatumika kuweza kutunzia mayai, ama tunasema uweze kutafuta matrei maalum ambayo kimsingi yanakuwa ni kwa ajili ya kuhifadhia mayai. Na matrei hayo utayachukua kadhaa, utapima na ukubwa wa ndoo ama jaba ama chombo cha plastiki ambacho unacho, ili kuhakikisha pia unaacha na nafasi nyingine kubwa ya kutosha kwa ajili ya kuweka mazingira ya chakula na maji. Kwa hiyo kwa sehemu kiasi utaweza kupanga hayo matrei kwa mfumo wa urefu, usiweke kwa mfumo wa upana, yani trei hilo lisikae kama vile jinsi ambavyo ukiweka mayai basi unakuwa umeliweka vile, hapana, bali unalisimamisha linakaa kiubavu ubavu. Kwa hiyo unaweza ukawa umepanga labda matrei yako matatu, manne, matano au sita kulingana na ukubwa wa chombo ulichonacho, na utayaweka kwa mfumo ambao kimsingi huyabananishi sana, unayaachia nafasi, yani katikati ya matrei hayo kunakuwa kuna nafasi. Yani kimsingi unakuwa kama vile umeyaegesha tu, lakini hakikisha hayaanguki ama hakikisha hayawezi kulalia vitu vingine, mfano kama vile chakula au maji na vitu kama hivyo. Haya ni mazingira maalum ambayo kimsingi utakuwa umeyatengeneza ama umeandaa kwa ajili ya mende kuweza kuzalia, ama tunasema kwa ajili ya mende kuweza kupumzika, wakati mwingine ikawa ni sehemu ambayo watakuwa wakitulia ama kama sehemu ya makazi yao. Kwa hiyo hii itakuwa inawasaidia wao wakihitaji kutaga, wakihitaji kuzaliana, basi ni mazingira yao sahihi kabisa kuweza kutulia, hasa katika maeneo ambayo kunakuwa na matundu ama sehemu ambayo kunakuwa na uwazi ambao kimsingi unapatikana katika matrei hayo ya mayai ambayo unakuwa umeyaweka katika chombo chako cha plastiki. Kwa mazingira ya pale chini kabisa kwenye chombo chako, hakikisha unatafuta magazeti, unayachanachana kwa vipisi vidogo vidogo sana, kisha unaweza ukamwaga na kusambaza chini pale kwenye sakafu ya chombo chako hichi cha plastiki. Nia na lengo ni kuweza kutengeneza mazingira ambayo kidogo yatakuwa na unafuu, hata kama maji yakiweza kuloanisha sehemu yako ya chini, ama tunasema maji yakiweza kuloanisha ile sehemu ya sakafu ya chini ya chombo chako cha plastiki, basi mende hao wasipate tabu sana ama wasiweze kufa. Ni kwamba hivyo vipisi vya magazeti vitakuwa vinasaidia kuweza kunyonya yale maji ambayo kimsingi yanaweza yakasababisha mende hao kuweza kufa ama kuteketea katika chombo hicho cha plastiki. Kwa hiyo tunakinga mapema kabla athari haijaweza kujitokeza, na inatakiwa ukuta huo wa vipisi hivyo vya magazeti uweze kuwa na unene angalau usiopungua sentimita 5 au 10 pia. Lakini ni vizuri ukaweza kuachia sehemu ndogo sana ambayo kimsingi utaweza kuweka mazingira ya chakula pamoja na maji. Kwa hiyo magazeti hayo yatakuwa yakizunguka vyombo ambavyo utakuwa umeweka chakula, lakini pia na sehemu ambayo kimsingi utakuwa umeweka maji. Kwa hiyo chombo ambacho kinakuwa cha chakula haina shida kikigusa kabisa chini kwenye sakafu ya chombo chako cha plastiki, lakini pia sehemu ya maji nayo pia ikigusa kabisa chini kwenye chombo chako cha plastiki haina shida, kwa sababu tayari tunakuwa tumesha kinga mazingira hayo kwa kutumia vipisi vya magazeti ambavyo tunakuwa tumevimwaga chini pale kwenye chombo chetu cha plastiki. Tuweze kuangalia kwenye mazingira ya uwekaji wa chakula. Chakula utaandaa chombo maalum, inaweza ikawa ni sahani au labda chombo fulani ambacho kimsingi kinaweza kisiwe na mteremko mkubwa sana ama kisiwe ni chombo kirefu sana, kiwe ni chombo ambacho kimsingi kitakuwa na upana wa wastani ambao kimsingi hata mende akidumbukia ana uwezo wa kutoka na kuendelea na maisha yake mengine. Usiweke chombo ambacho kimsingi mende akidumbukia inakuwa ngumu kuweza kutoka au anapata wakati mgumu kuweza kutoka baada ya kula chakula. Kwa hiyo unaweza ukaweka sahani ambayo kimsingi inaweza ikawa ni pana ambayo haina mteremko mkali ama haina shimo, lakini pia sahani hiyo hakikisha isiwe ya mtelezo ama sahani ambayo itampa mende tabu katika hali ya kuweza kutembea. Kwa hiyo sahani hiyo utaiweka sehemu hiyo ya chombo chako, kisha kwa juu yake tutatilia chakula. Na chakula ambacho kimsingi mende huwa wanapenda zaidi, kuna pumba ambazo zinatokana na nafaka kama vile mahindi, kuna unga Wa ugali unaweza ukawa unawawekea. Kuna ugali wenyewe ambao kimsingi baada ya kupika kile kiporo kikawa kimebaki kimepoa kabisa, unaweza ukawa unawawekea. Lakini pia kuna mkate. Mende huwa wanapenda sana kutumia vitu ambavyo kimsingi vinakuwa ni vya nafaka zaidi. Kuna mkate ambao mkate huo na binadamu pia wanakula, lakini pia ukiwa umepika chakula chochote ambacho kimsingi kinaweza kikawa ni laini laini, kisichokuwa cha maji maji mengi sana, yani kimsingi kinakuwa ni chakula laini cha nafaka, basi unaweza ukawekea mende. Lakini ni vizuri zaidi ukawa unafanya mbadilishano wa vyakula, yani kimsingi usiwe unazoea kuwekea chakula cha aina moja kwa muda mrefu zaidi. Mfano, kwa asubuhi ukiamka labda utawekea pumba, mchana ikifika unawabadilishia chakula kingine, na usiku pia unawabadilishia chakula kingine kulingana na upatikanaji wa chakula ambacho kimsingi utakuwa umewaandalia. Na hii ni kuwatengenezea mazingira mazuri waweze kuwa na afya nzuri, lakini pia waweze kuwa na ukubwa ambao kimsingi utaweza kuhitajika kwenye soko la dunia ambalo kimsingi linajihusisha na ununuaji pamoja na usambazaji wa mende na kuwafikia wateja katika maeneo ambayo kimsingi wanaishi ama wanakaa. Kwenye upande wa maji, lazima uweze kuandaa kipisi cha godoro ambacho kimsingi kitakuwa na unene usiopungua inchi hadi 5, na kipisi hichi ni kwamba tutakuwa tunakiloanisha maji, yani kikisha nyonya maji basi hicho ndo kinakuwa ni chombo ambacho unakuwa umewekea mende maji, kwa sababu huwezi ukawekea maji kama maji kwenye chombo fulani ama kwenye kitu fulani, na hii inaweza ikasababisha madhara kwa mende hao, wakawa wanakufa ama wakidumbukia kwenye hayo maji wakawa wanapoteza maisha. Kwa hiyo utawawekea kitu ambacho kimsingi kinakuwa ni godoro, ambalo kimsingi godoro hilo inakuwa ni pisi ambayo ina unene wa inchi 5 au zaidi, lakini isiwe ni pisi kubwa sana, iwe ni pisi ya wastani. Kwa urefu walau kadiria iwe na inchi hata 7. Kwa upana pia unaweza ukakadiria iwe pia na inchi 7, na hii utapima kwa rula ile ndefu kabisa ambayo kimsingi unatumia kuweza kupigia mstari katika madaftari haya makubwa ya kusoma. Ukishaandaa pisi hiyo, basi hiyo pisi utaiweka sehemu ambayo kimsingi ni ya chombo chako cha plastiki karibu na mazingira ya chakula, na hii pisi utakuwa unaifanyia usafi mara baada ya kuweza kukaa kwa siku 2 au 3. Kwa hiyo utakuwa unaitoa, wakati mwingine unaisafisha inakuwa safi kabisa, kisha unawatilia tena maji kwa kuhakikisha sponji hiyo inakuwa imefyonza. Kwa hiyo mende hawa watakuwa wakipata maji kwa kuweza kunyonya maji ambayo kimsingi yanakuwa yanapatikana katika hiyo sponge, ama maji ambayo kimsingi wanaweza wakawa wanayapata kupitia hiyo sponge. Kinachofuata ni kuweza kuwaweka mende hao ndani ya kifaa ambacho tayari umeshaandaa na mazingira hayo, lakini pia uhakika wa chakula uwepo. Na mende hao unaweza ukawafuga kwa kuanzia labda na jike au dume, kwa sababu ni ngumu kuweza kutambua yupi ni jike yupi ni dume. Hivyo unaweza ukahitajika kutunza mende wengi zaidi au kuanza na mende wengi zaidi ili uweze kuangalia matokeo ambayo yatakuwa yakijitokeza kila wakati, ama pindi ambapo muda fulani unakuwa umepita, utaweza kuangalia kama wanazaliana ama kama wanaongezeka katika chombo chako ambacho unakuwa tayari umeshakiandaa, ama tunasema ndo nyumba ambayo mende wanaweza wakaishi. Pale juu kwenye mdomo wa chombo chako hicho cha plastiki, inaweza ikawa ni jaba ama inaweza ikawa labda ni ndoo. Hauhitaji kuweza kufunika, hauhitaji kuweza kuweka mfuniko, labda kama utapata wavu ambao kimsingi unaweza ukawa na matundu makubwa, ila matundu hayo hayaruhusu mende hao kuweza kutoka nje, na utaweza kuweka katika chumba ambacho kimsingi pengine unaweza ukawa haukitumii mara kwa mara, au unaweza ukajenga mazingira ya banda, lakini kwenye hilo banda ndani yake ukawa umeweka hivyo vyombo ambavyo kimsingi mende watakuwa wanaishi. Na chumba hicho hakikisha kinakuwa sio chumba cha mwanga, kwa sababu mende huwa wanapenda sana mazingira ya kujificha, mazingira ambayo yanakuwa na gizagiza. Kwa hiyo hata kama utawekea chakula, utawekea na maji katika makazi yao, haina maana ya kwamba uwekee na mwanga sehemu labda wawe wanaona kwamba hichi ni chakula ama wawe wanaona haya ni maji, bali wao wenyewe huwa wanatumia mfumo wa hisia kuweza kujua kwamba hapa kuna maji, hapa kuna chakula. Kwa hiyo wanahitaji zaidi giza kuliko sehemu ya mwanga, na mwanga utahitajika pale tu ambapo labda unakwenda kuvuna ama unakwenda kuchukua labda kiasi fulani cha mende kwa ajili labda ya kupeleka sokoni ama kwa ajili labda ya kuuza kama bidhaa nyingine ambazo kimsingi zinauzwa sokoni. Kwa hiyo hakikisha unaandaa mazingira ambayo kimsingi yatakuwa na usafi zaidi, na hii ni katika hali ya kutengeneza mazingira ya kuzalisha mende ambao wanakuwa sio wa magonjwa ama sio ambao wanaweza kusababisha maradhi ama matatizo kwa binadamu. Lakini pia unashauriwa zaidi pindi Ambapo unakwenda kuwahudumia mende, hakikisha unatumia gloves maalum ambazo kimsingi unaweza ukawa umenunua, pengine gloves hizo zinaweza zikawa ni za plastiki ama gloves ambazo kimsingi zinakuwa haziruhusu mwingiliano labda wa majimaji ama uchafu ambao kimsingi unaweza ukawa umetokana na mikono yako na mazingira hayo. Na hii ni katika hali ya kuepusha mazingira machafu ambayo kimsingi yanaweza yakaja kuleta magonjwa ama mlipuko wa maradhi. Kwa hiyo ni vizuri kuweza kuhakikisha pindi ambapo unakwenda kuwahudumia mende hao unajikinga pia na we mwenyewe, lakini pia unavaa gloves mikononi mwako, ndipo unashika pengine ni chakula au labda maji ambayo kimsingi unakwenda kuwawekea katika sponge lao, hata kama katika hali ya kuweza kufanya usafi wa sponge ambayo kimsingi utakuwa umewekea maji. Kwa hiyo ni jambo ambalo inatakiwa uweze kuzingatia ili upate mende ambao watakuwa na afya nzuri, lakini pia mende ambao kimsingi watakuwa hawaleti magonjwa ama madhara kwa binadamu. Kwa walaji wa mende wamekuwa wakipata faida tofauti, lakini pia mende inasadikika ni moja kati ya wadudu ambao wana protini ya kutosha sana. Kwa hiyo hivyo wamekuwa wakinunulika, lakini pia wamekuwa wakitumika katika mazingira yale ambayo kunakuwa na utata wa njaa kwa ajili ya kupunguza matatizo ya utapiamlo. Kwa hiyo kuna mazingira yale ambayo kimsingi kuna uhaba sana wa chakula, lakini pia watoto ambao wanazaliwa wanakuwa na matatizo ya utapiamlo, lakini pia mende hao wanakuwa na maziwa maalum ambayo kimsingi yanatokana na mende, na maziwa hayo huwa yanatumika katika hali ya kuchanganyishia kwenye mazingira tofauti ya vyakula ambavyo kimsingi binadamu anaweza akatumia, na hii ni katika hali ya kumwepusha yeye na mazingira hayo ya utapiamlo ama matatizo ya kiafya kwa sababu ya ukosefu wa protini katika mwili, hasa katika mazingira yale ambayo asilimia kubwa kuna majanga ya njaa ama kuna kiwango kikubwa cha utapiamlo. Kwa hiyo mende wana faida sana kwa kuwala wenyewe, lakini pia wana maziwa yao ambayo kimsingi kisayansi kuna namna jinsi ambavyo yanatolewa katika mwili wa mende, na haya yanasaidia kuweza kumweka binadamu katika mazingira yale ya usawa katika swala zima la kiafya. Nikushukuru sana na imani umejifunza kitu. Kwa hiyo hii ni dili ambayo kimsingi nimekusogezea. Kwa hiyo wewe kama wewe unaweza ukafanya juu chini kuhakikisha unaanza kuifanyia kazi dili hii ya ufugaji wa mende, lakini pia usihofu kuhusiana na soko. Anza kwanza, alafu kisha baadaye utakuja kutafutana na mazingira haya ya soko. Weka ni kama sehemu yako ya kupotezea muda, lakini mwisho wa siku unaweza ukaja kunufaika kupitia ufugaji huu hapa wa mende. Lakini kama wewe unafanya ufugaji wa mende lakini pia una connection ambayo kimsingi unaweza ukawasaidia na wenzako, basi ni vizuri ukaweza kuacha mawasiliano sehemu ya comment hapo chini, ama ukaweza kuelezea chochote ambacho kimsingi kinahusiana na soko ama upatikanaji wa mazingira rahisi ya watu kuweza kuuza mende wao pindi ambapo wanakuwa wamezalisha kwa wingi. Niseme asante sana, sina la ziada. Kipindi chako hewani kilikuwa ni ufugaji. Tukutane katika mazingira mengine ambayo tutaelezana mambo mengi zaidi na vitu vingine vingi ambavyo kimsingi vinaweza vikawa ni vya kutengeneza fedha ama mazingira yale ya faida na kujiinua katika mazingira ya kiuchumi. Asante sana, ciao.